Shirikiana na serikali ya kitaifa kuhakikisha inawapa wakazi wa kaunti hiyo vitambulisho, ikilenga zaidi ya watu 400,000 ambao hawana vitambulisho. Akizungumza wakati wa ziara yake ya maendeleo kwenye kaunti ndogo ya Lokichogio, Jeremiah Lomorukai anasema kuwa mpango huu unalenga kusajili zaidi ya wakazi 400,000, wengi wao wakiwa wafugaji bila vitambulisho vya kitaifa. Lomorukai aidha amefichua kuwa zaidi ya wakazi wapatao milioni 2 wakiwemo wafugaji wa kuhamahama ambao mara kwa mara huvuka hadi Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia wakati wa kiangazi hawajajumuishwa katika data ya kitaifa ya idadi ya watu. Amesisitiza kuwa serikali ya kaunti imejitolea kutumia rasilimali yake ikishirikiana na serikali kuu katika kuendeleza shughuli ya kuwapa vitambulisho wakazi haswa kutoka maeneo ambayo ni magumu kufikiwa ikiwemo mipakani mwa mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia.
Hii population iko hapa ni population kubwa ya ajabu, lakini wanaishi mahali challenges iko real. Hao watu wamezeeka, wengi wao hao wazee hawajawahi pata kitambulisho, na tumekubaliana na ACC wetu kwamba mimi kama gavana nitajaribu kusupport program ya kuleta kitambulisho sehemu hii ili watu wetu wapate kitambulisho ili waweze kumeet mambo ambayo yanahitaji kitambulisho, sio tu mambo ya kura peke yake. Na nataka ujumbe huu pia ufikie rais, waziri wetu ambaye anasimamia mambo ya kitambulisho, Mheshimiwa Murkomen, kwamba kuna sehemu Turkana County ambao watu wengi zaidi ya 400,000 people hawajapata kitambulisho, na lazima iwe ni ajenda ya nchi yetu ya Kenya kuangalia Turkana County. Tutaweza pia saidia rais wakati kura ujao utatokezea, kwa sababu Turkana wako tayari kupigia rais kura na hatutapiga kura bila kitambulisho. Kwa hivyo rais na timu yake watupatie pesa za kutosha ili tuweze kupeana kitambulisho kwa haraka. Kuna watu wanafikiria sisi ni watu 100,000. Waturkana ni zaidi ya 2.5 million, na lazima tuwe kati ya yale makabila yanasemekana wako na population kubwa, kati yao lazima iwe ni Waturkana. Na sisi kwa sababu ya terrain, kwa sababu ya matatizo yale tunapata challenges mengi, tunawekwa kwa kategori ya wale watu vitambulisho yao haipatikani na kura yao hakuna.